Assalamu alaikum. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waheshimiwa ndugu zangu, naomba tuanze kwa kumtanguliza na kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kutuwezesha kukutana leo hapa kwenye baraza la kuadhimisha mazazi ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyo ada yetu kila mwaka kwa Waislamu na wengine hapa Tanzania na ulimwenguni kote. Pia napenda nichukue fursa hii kumshukuru Dr. Abubakar Zubeir bin Ali Mbwana, Mufti wa Shekhe na Shekhe Mkuu wa Tanzania, pamoja na viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu BAKWATA kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii. Aidha, napenda niwashukuru waandaaji wa maadhimisho haya kwa maandalizi mazuri ya sherehe yenyewe yaliyoambatana na dua njema zilizosomwa hapa. Mwenyezi Mungu azipokee dua zetu na atupatie faraja kila kwenye dhiki. Vile vile nataka nitoe shukrani zangu kwa kualika Watanzania wa dini na madhehebu mengine mbalimbali kuja kujumuika pamoja. Bila shaka huu ni utamaduni wetu wa Tanzania unaonesha mapenzi, mshikamano na maelewano kwa waumini wa dini zetu. Sisi viongozi wa serikali tunaingia moyo sana kuwaona viongozi wa dini mnauendeleza utamaduni huu kwa maslahi mapana ya taifa letu. Kwa hivyo, pamoja na kuwashukuru sana waandaaji, napenda pia kuwashukuru na kuwapongeza viongozi wa madhehebu mengine waliopo katika hadhara hii kwa kuitikia mwaliko na kufika kuungana na wenzao. Hongereni sana na tunawashukuru wote. Huku ni kuendeleza utunzaji wa mshikamano na umoja wetu ambao ni moja kati ya tunu zetu za taifa. Mashirikiano yenu yanaonesha kuwa au yanaonesha sura nzuri ya uongozi wenu kwa wafuasi wenu, na hivyo kuwatia moyo wafuate nyoyo zenu au nyayo zenu. Kwa maana hiyo, nazidi tu kutoa wito kwa viongozi na wafuasi wa madhehebu ya dini zote na wananchi wote kwa ujumla kuendeleza mashirikiano na maelewano. Katika kuendeleza hilo, siku kama ya leo, siku tunazoadhimisha mazazi ya mitume wetu walioletwa duniani, inatukumbusha yale maagizo au jumbe mbalimbali walizokuja nazo mitume yetu katika dini na madhehebu mbalimbali, kwamba ndiyo misingi mikuu ya tabia njema hapa duniani. Siku kama hizi, wafuasi wa dini na madhehebu mbalimbali huweka kando tofauti zao au hitilafu zao na wote kuafikiana kuwa na misingi mikuu itakayoweka utamaduni wa maisha ndani ya dunia yetu. Kwa hiyo kukusanyika kwetu hapa ni kukumbushana juu ya misingi hiyo iliyoshushwa na mitume yetu. Na tumemsikia vizuri Sheikh Abubakar Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania amezungumzia suala la tabia njema kama lilivyoshushwa au lilivyoletwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, ni katika msingi huo wa kuwa pamoja ndio nataka nitumie fursa hii nitoe shukrani maalum kwa taasisi mbalimbali za dini nchini kwa mashirikiano mnayotoa kwa serikali katika nyanja mbalimbali. Tunathamini sana michango na huduma zenu katika jamii inayotolewa na taasisi hizo kwenye nyanja za kiafya, elimu, maji na maeneo mengine tofauti tofauti, yakiwemo hata ya kudumisha amani na utulivu na kuhimiza utekelezaji wa sera za serikali. Ni hivi karibuni tu tumeshuhudia viongozi wa dini wote kwa umoja wenu mkiwa mmevalia njuga na kuwahimiza wafuasi wenu kwenye suala la kujikinga na kutahadhari na maradhi ya Uviko 19.
Lakini mifano mingine ni lile suala la sensa, ambao viongozi wa dini wote kwa umoja wenu mlisimama na kuwaeleza waumini kuhusu sensa. Lakini pia sina shaka tutakwenda pamoja na waziri wa afya yuko hapa na amesikia ombi la BAKWATA. Tutakwenda pamoja kwenye kuelimisha kuhusu maradhi yaliyoingia sasa kwenye ukanda wetu huu, swala la Ebola. Wizara ya Afya itaelimisha, viongozi wa dini wataelimishwa na wenyewe waelimishe wafuasi wao kujikinga na maradhi haya thakili. Lakini pia swala la maadili, hatuna budi viongozi wa dini kwa mara nyingine, katibu wa BAKWATA amesema hapa kwamba kila nikiwakuta viongozi wa dini nahimiza swala la maadili, na leo nitumie fursa hii pia kuwaomba sana BAKWATA kina viongozi wote wa dini walioko hapa kwenda kulisemea suala la maadili. Maadili haya ni mtetereko uliotokea ndani ya taifa letu. Kama wazazi, kama viongozi, kama walezi tulitetereka pahali. Kwa hiyo turudi tukatizame wapi tulitetereka, tufundishane, tuongozane, watoto wetu washike maadili. Kwa hiyo niwaombe waumini wa dini zote na Watanzania kwa ujumla, muendelee kuchangia kwa kila mnaloweza, na nisisitize kuwa serikali iko pamoja nanyi. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, kama ilivyokwishaelezwa, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyo kwa mitume mingine, aliletwa ulimwenguni kuja kutuongoza kwa mafunzo ya aina mbalimbali. Amekuja kutufundisha kuwa haya maisha tunayoishi yana muumba anayestahiki kuabudiwa, kushukuriwa na kuheshimiwa, ikiwa ni pamoja na namna ya sisi viumbe wake kuishi vizuri kwa kuelewana, kusaidiana na kuheshimiana miongoni mwetu. Zama zile za kabla mafundisho ya dini kuja, ulimwengu ulikuwa ukishuhudia maovu mengi yaliyokuwa wakifanyiana wanadamu. Sheikh Nuhu hapa ameyaeleza vizuri. Hayo ni pamoja na kuhujumiana, kudharauliana, kuuana na hata kuua watoto wachanga hasa wa kike kwa sababu tu ya kuonekana hawakuwa na thamani mbele ya jamii wakilinganishwa na watoto wa kiume na maovu mengine mengi. Sasa ukiangalia maovu haya, hasa haya ya kuuana, kuoneana, kudhulumiana, bado yapo kwenye dunia yetu na bado yapo kwenye taifa letu. Niwaombe viongozi wa dini tukayafanyie kazi haya, na si serikali kwa upande wetu tutafanya kazi vile tunavyoweza, lakini viongozi wa dini mkayasemee sana ili tupunguze dhulma na tuendane na mienendo tuliyofundishwa na mitume wetu katika dini zetu. Kutokana na hayo, ikiwa leo tunaadhimisha maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni vyema tukamuenzi kwa kuyafuata mafundisho aliyokuja nayo kwa Waislamu na wananchi wote, kutafakari pia hali yetu tulionayo katika jamii na jinsi tunavyoishi. Hapa nataka niungane na yaliyosemwa na Sheikh Nuhu Mruma katika risala ya BAKWATA, kwa tumekuwa tukishuhudia vitendo vingi viovu kama nilivyosema, visivyo vya kawaida ambavyo hatuwezi kuvifumbia macho na lazima tupambane kuvitokomeza. Kwa msingi huo, nizidi kutoa rai tena kwa viongozi wa dini kwenda kulifanyia kazi kwa maslahi mapana ya taifa letu. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, wakati wa kuadhimisha Maulid ni wakati wa ibada yenye mafunzo makubwa kwa Waislamu na wasio Waislamu, kwani matendo maovu au mazuri, amesema hapa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla kwamba matendo maovu au mazuri hayategemei dini. Matendo maovu yanaweza kufanywa na yoyote yule, mwenye dini na sio dini, wala haitegemei dini gani, na matendo mazuri vile vile. Lakini matendo maovu yanapofanywa, hasara yake, athari yake inakwenda kwa kila mtu, bila kujali dini yake, na matendo mazuri yanapofanywa ni vile vile. Kwa twendeni tukahimize watu wetu tusimame na matendo mazuri. Tuendelee na tuendeleze mafunzo ya dini zetu kwa kufuata mfano wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mitume mingine ambao Waislamu pia wanapaswa kuwafuata ili imani yao itimie sawa sawa. Ni kwa muktadha huo kwamba sisi kama taifa tunatakiwa kuendelea na maisha yetu ya kupendana, kusaidiana na kuheshimiana ili kuwa na maisha ya furaha. Serikali kwa upande wake itaendelea kutilia mkazo upatikanaji wa hayo kwa wananchi wake. Ndugu zangu, miongoni mwa mambo yaliyotajwa katika risala iliyosomwa na BAKWATA ni changamoto ya ufinyu wa muda kwa watoto kuhudhuria madrasa kutokana na majukumu mengi ya shule za kawaida, na kwamba mnaiomba serikali kuangalia utaratibu huu ambao unanyima fursa ya watoto kufundwa na kujengwa katika maadili mema kwa kukosa mafundisho ya dini. Labda niseme tu kwamba serikali sasa hivi kupitia Wizara ya Elimu ina mpango wa kubadilisha mtaala wa Tanzania na inakusanya maoni ya wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo mtakapofikiwa au kama mmefikiwa mmeshayasema, nadhani kule ni pahali muhimu pa kutoa maoni haya. Lakini la pili ni kwamba wakati sisi tulipopata muda wa kuhudhuria madrasa, shule ilikuwa mwisho saa 7. Saa 7 kamili tumemaliza shule, tunarudi nyumbani, unaambiwa kajimwagie maji, unakula, unakwenda madrasa. Lakini wakati umebadilika, wakati ule sio huu. Sasa hivi mambo ni mengi, mashuleni mambo ni mengi, idadi ya watoto ni kubwa, madarasa yanajaa sana, watoto wengine wanaingia mara mbili katika shule, kwa mambo yamebadilika. Lakini la faraja ni lipi? La faraja ni kwamba nimesikia hapa BAKWATA sasa inajielekeza kwenye sayansi na teknolojia. Nadhani tujipange vyema kwa kutumia sayansi na teknolojia ili tujipange kutoa mafundisho kwa watoto kwa wakati ule ambao watakuwa wametulia majumbani. Kwa wale ambao watawahi kwenye madrasa waende madrasa, ambao hawawahi basi tutumie sayansi na teknolojia kuwawahi watoto majumbani. Tuwe na vipindi maalum kama wanavyofanya wenzetu nje, vikatuni na nini na nini, vyote vikiwa na mwelekeo wa mafundisho ya dini. Kwa nadhani wakati umebadilika na sisi tubadilike kwa kutegemea lile lile, watoto wamalize saa 7 warudi nyumbani. Hii itakuwa ngumu. Wakati umebadilika, mambo yamebadilika, lakini tubadilike, tuendane na wakati ulivyo. Lakini nizungumzie kidogo hili la maadili mema, kwamba maadili mema yanafunzwa pia katika shule za kawaida, na hili ni letu upande wa serikali, nasi tutajitahidi tukiwa shuleni watoto wafunzwe maadili mema, lakini wakipita madrasa wafunzwe, wakikosa madrasa kutizama TV ambako watoto wanakupenda sana, kule nako wakutane na maadili mema. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, nikikaribia kuhitimisha hotuba yangu, nataka nitilie mkazo kwa miongoni mwa mafundisho aliyotufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kuchapa kazi, ambao ni msingi wa maendeleo ya nchi yetu. Hivyo nisingependa kusema sana kwa jambo hili, ila nisisitize kazi, kazi, kazi. Na kufanya kazi ni kufuata maamrisho tuliyoletewa ili tuweze kujenga taifa imara la Tanzania. Ndugu zangu, kabla sijamaliza kabisa, nitumie fursa hii pia nami kuongeza sauti yangu kwenye kumpongeza Mufti na Shehe Mkuu wetu wa Tanzania kwa kutunukiwa shahada ya tunzo ya sayansi na sanaa kule nchini Misri. Ni matumaini yetu kwamba shahada ile imekwenda kujenga vyema jina letu la Tanzania, lakini pia kuja kwake Tanzania itatumika vyema katika kurekebisha sasa utendaji kazi, lakini pia mwendelezo Kwa upande wa BAKWATA. Mheshimiwa Mufti, hongera sana. Mwisho kabisa nirudie tena shukrani zangu kwa kunialika kuwa mgeni rasmi, na nawatakia kila laheri, mafanikio na maadhimisho mema ya sikukuu hii ya Maulid, na kwa wale tunaoendelea na Maulid, manake sasa hivi ni mfululizo wa Maulid, niwaombe sana wachukue mafundisho haya yaliyotoka hapa kwenda kuelezwa kila maulidi yanapofanyika, watu wapate salamu hizi zilizotoka hapa. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana, asanteni kwa kunisikiliza na Mungu atubariki. Asanteni sana.